Bingwa mpya wa mbio za mita 1500, Faith Kipyegon, amesema amefurahi baada ya kunyakua nishani yake ya pili ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia ambayo yatakamilika leo jijini Budapest nchini Hungary. Kenya pia ilijinyakulia fedha katika mbio za mita 800 baada ya Emmanuel Wanyonyi kumaliza wa pili nyuma ya Marco Arop wa Canada.
Iyotwon ale iwendi.
Ara imeche alya ngomaitu, imeche kikochi meeting
Wanapongezana baada ya kuipokonya Ethiopia taji ya mbio za mita 5000.
Mwaka ya maajabu. Nashukuru Mungu.
Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500, Faith Kipyegon, hakuweza kuficha furaha yake baada ya kushinda nishani yake ya pili katika mashindano ya riadha duniani jijini Budapest, Hungary.
I didn't know, this is my fifth 5,000 going to this championship. I think I've done few 5,000 in my leg, so that's why I said I was going to introduce my legs towards the future over the 5,000.
Muda wa dakika 14 na sekundi 53.88 kushinda mbio za mita 5000.
Showing all her speed, but Hassan's not beaten. She's still trying to close. The world record holder, the Olympic champion, the world cross-country champion.
Kipyegon alikuwa kwenye kundi lililoongoza kuanzia mwanzo, kisha akatamka katika awamu ya mwisho na kushinda taji ya mwaka huu mbele ya Sifan Hassan wa Uholanzi na mwenzake Beatrice Chebet.
They've all delivered a big race, but it's Kipyegon. She's done the double that no one has achieved before. What a race that.
Kuna kila kitu na siku yake. Mungu leo alikuwa amepanga nikuwe position 2 na imekuwa hivyo.
Katika mashindano mengine, Emmanuel Wanyonyi aliishindia Kenya nishani ya fedha baada ya kumaliza wa pili nyuma ya Marco Arop wa Canada katika fainali ya mbio za mita 800.
Ni ndoto yangu kuombea wenzangu, tulikuja tukiwa 4, so challenge ilikuwa huwezi jua vile mwili iko. Unaona kama Korir ame struggle this season, sikupenda kwake. Korir ni mkimbiaji vizuri na ako sawa, so hao watu wako poa.
Kenya inatarajia kushinda nishani zaidi usiku huu katika mbio za mita 3000, mbio za mita 5000 kwa wanaume na mbio za mita 800.
Kenya sasa ina nishani mbili za dhahabu ambazo zote zimenyakuliwa na Faith Kipyegon katika mbio za mita 1500 na mbio za mita 5000. Mashindano hayo yatakamilika leo baada ya siku 9 ya mashindano makali. Mimi ni Kennedy Langat, Budapest, Hungary.